Nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Nimekuja mahali hapa kutangaza habari za Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ambaye anaokoa na Yesu ambaye analinda. Haleluya. Yesu ambaye anasamehe dhambi. Haleluya. Na bila kupoteza wakati, ningependa tu kusema neno kutoka katika kitabu cha John 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, inasema hivi: na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Upendo ulioje! Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu yeye ni Mungu ambaye ana upendo mwingi kwetu, ni Mungu ambaye habagui. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia akisema yeyote amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami nimekuja mahali hapa ni kwa ajili ya yule mtu ambaye hajampokea Yesu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hajajua habari za Yesu Kristo, Bwana apewe sifa. Ama yule ambaye amezisikia na bado hajampokea, Bwana apewe sifa. Nimekuja kutangaza habari njema ya kwamba Yesu Kristo anaokoa, ya kwamba Yesu Kristo anaponya na kusamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu amejawa upendo. Bwana apewe sifa. Yeye hachangui kabila. Bwana apewe sifa. Haijalishi wewe ni mtu wa kabila gani, Bwana apewe sifa. Yeye anasema yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kijana au msichana, Bwana apewe sifa. Umama ubaba, Bwana apewe sifa. Anasema yeyote amwaminie atapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hatapotea. Na ndio maana nimekuja siku ya leo kutangaza habari ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Huyu Yesu alikufa pale msalabani ni kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa ajili yako wewe mpendwa, ili yeyote mwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Alipigwa pale msalabani, akamwaga damu yake pale msalabani, ili yeyote mwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa uliye mahali hapa, ningependa ujue ya kwamba kuna Yesu ambaye alikufa msalabani, kuna Yesu ambaye anakuhitaji mahali hapa siku ya leo, kuna Yesu ambaye anatamani kukuokoa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu kwa Jeki, Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anakupenda. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri, maana yeye anasema yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini leo utafanyika mwana katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpokea Yesu siku ya leo, yeye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, yeye ana uwezo wa kukuinua siku ya leo, yeye ana uwezo wa kukusamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni dhambi gani umefanya mpendwa, haijalishi umevuta bangi kiasi gani, Yesu habagui, anasema njoo kwangu. Haijalishi umeavya mimba kiasi gani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoo jinsi ulivyo, ili aweze kubadilisha maisha yako siku ya leo, ili aweze kuokoa maisha yako siku ya leo. Anasema njoo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeyote atakayemwamini, Bwana apewe sifa, hatapotea, atapata uzima wa milele. Haleluya. Mtu wa Mungu uliye mahali hapa, Yesu anakupenda. Yesu anatamani kukuokoa. Yesu anatamani kubadilisha maisha yako. Yesu anatamani kubadilisha historia yako. Ndio maana anasema yeyote, huyu Mungu amejawa na upendo, huyu Mungu amejawa na rehema, huyu Mungu ni Mungu wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Habagui mtu yoyote, anasema yeyote, yeyote, yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimwamini siku ya leo, hatakutengeneza, hatakufanya kiumbe kipya. Bwana apewe sifa, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Mungu Baba ila kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu uliye mahali hapa siku ya leo, inastahili wewe unayesikia sauti hii na bado hujampokea Bwana Yesu, ukapate kumkubali awe Mwokozi wa maisha yako, ukapate kumpokea siku ya leo hawa maisha yako, ili ukaweze kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kupokelewa mbinguni, kwa sababu iko siku ya kiyama. Bwana apewe sifa. Kuna wakati Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kirudi atakuja kulichukua kanisa. Bwana apewe sifa. Na atachukua Mezani. Hata kama dhambi zako ni nyekundu, atazifanya kuwa nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu amejawa rehema, ni Mungu ambaye amejawa na msamaha. Haijalishi umeua watu wangapi, haijalishi wewe ni mchawi kiasi gani, Yesu Kristo anakupenda, Yesu Kristo anakuhitaji, Yesu Kristo anatamani kukuokoa siku ya leo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo, hata kama dhambi ni nyekundu kama damu, atazifanya ziwe nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja mahali hapa kutangaza habari za Yesu. Haleluya. Tumekuja mahali hapa kumwambia mtu ya kwamba Yesu anaokoa. Haleluya. Hata kama wewe umefungwa na vifungo mbalimbali, huyo Yesu anafungua wafungwa. Haleluya. Alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke Msamaria, alikuwa na wanaume wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokutana na Yesu, yule mwanamke akabadilika. Bwana apewe sifa. Akaondoa ile kiu ya kuwapenda wanaume wengi, akamfanya mwanamke wa kueleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Akamfanya mwanamke wa kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wamekupatia majina ya aina gani, Yesu Kristo anasema njoo jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo, njoo kwangu. Hata kama wamesema nini kuhusu maisha yako, Mungu ajali hayo mambo alisema. Yuko mahali hapa kubadilisha historia yako, yuko mahali hapa kuponya maisha yako, yuko mahali hapa kufuta hukumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa uzima. Unapomwamini siku ya leo, utapokea uzima wa milele. Unapomwamini siku ya leo, utaenda kuponywa magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kupona ni lazima uwe umekubaliana naye. Bwana apewe sifa. Unapomwamini, unapokubali awe mwokozi wa maisha yako, chochote kinakusumbua kinaondoka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale msalabani alipodungwa damu ilitoka na maji. Bwana Yesu asifiwe. Na ile damu ilileta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ile damu ilileta nguvu za Bwana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo unapoenda kumpokea huyu Yesu, unapoenda kumkubali huyu Yesu, hiyo damu itaenda kukutakasa. Haleluya. Hiyo damu itaenda kukuponya. Haleluya. Hiyo damu itaenda kuondoa laana katika maisha yako. Haleluya. Maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri, maana yeye amejawa na rehema, yeye amejawa na upendo, yeye amejawa na uweza. Ukimpokea siku ya leo, kama umekosa amani katika maisha yako, anakupatia amani, maana yeye ni mfalme wa amani. Haleluya. Unapompokea Bwana Yesu siku ya leo, anakubadilisha na kupatia majina mapya. Uliyeitwa mbea, Bwana Yesu anakubadilisha. Bwana apewe sifa. Anakupatia jina mpya. Unaweza hata ukaitwa mhubiri. Bwana apewe sifa, kwa kuwa yeye ni Bwana wa uzima. Yeye ni Bwana ambaye anatengeneza maisha. Yeye ni Bwana ambaye anaokoa maisha. Yeye ni Bwana anayebadilisha maisha ya watu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema yeyote amwaminie yeye anaumba nguzi. Anasema yeyote atakayemwamini siku ya leo ataenda kufanyika kiumbe kipya, ataenda kupatiwa jina jipya, ataondoa machungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipokuwa pale msalabani, walimkunyisha ile viniga. Bwana Yesu asifiwe. Walipomkunyisha ilikuwa ni chungu. Bwana apewe sifa. Na ile wakati alikunywa, ina maana ya kwamba aliondoa machungu yote ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu mahali hapa ambaye anapitia uchungu wa aina yoyote, huyo Yesu yuko mahali hapa siku ya leo, ni kwa ajili yako mpendwa, aweze kuondoa huo uchungu. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wamekosana na wazazi, wengine hawakubaliani kwa familia zao, wamejawa na machungu. Bwana Yesu yuko mahali hapa siku ya leo, unapompokea anaenda kuondoa machungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana uchungu wote Yesu alibeba. Hakuna kitu tunadaiana na shetani. Gharama zote Aminiye hatapotea, atakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa kutangaza habari njema za Yesu Kristo, Yesu ambaye anaponya na kubadilisha. Hata kama ukijana, Yesu anaweza akakuokoa ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Aliniokoa nikiwa kijana, na hata leo hii natangaza habari za Yesu Kristo. Nimekuwa mama, niko mtu mzima, natangaza habari za Yesu Kristo. Sijawahi kuona Yesu akiniaibisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hiyo hata na wewe mpendwa, siku ya leo unaweza ukafanyika kiumbe kipya, unaweza ukampokea Yesu na ukabadilika ukaishi maisha mazuri. Bwana apewe sifa. Yeye ni Mungu ambaye habagui, ana ubaguzi, haijalishi mweupe hata kama umweusi, yeye anasema njoo kwangu. Bwana apewe sifa. Njoo kwangu, njoo kwangu jinsi ulivyo, hata kama umechafuka kiasi gani, yeye amejawa na rehema. Yeye anaweza akakuponya, yeye anaweza akakusamehe hata kama umeua. Hakuna dhambi ambayo Yesu hawezi kasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo, kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkubali mtu wa Mungu hautaaibika. Unapomkubali wewe utaona aibu, maisha yako yatakuwa ya kupendeza tu, maisha yako yatakuwa ya juu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana tuko hapa tunamshuhudia, tumemwona akitenda katika maisha yetu, tumemwona akiponya wagonjwa, tumeona akiondoa magonjwa katika maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema yeyote anapewe sifa, hata kama dhambi ziko nyekundu kiasi gani, anasamehe Bwana Yesu. Haijalishi nimesema umeua. Kuna wengi walikuwa wauaji kwenye Biblia. Tumesoma habari za Paulo, jinsi alivyokuwa anaua. Alipokutana na Yesu alibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ameandika barua nyingi kwenye Biblia. Bwana apewe sifa. Yesu anasamehe makosa. Yesu anasamehe makosa. Yesu anaosha dhambi. Bwana apewe sifa. Ndio maana tumekuja kuongea na sauti na kusema ya kwamba anaponya na kuokoa. Bwana apewe sifa. Unapokuwa mahali ulipo, unapokuwa unasikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana apewe sifa. Kwa maana Yesu ameinuliwa mahali hapa kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Mwamini leo na utapata uzima wa milele. Haleluya. Mwamini leo na atabadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mahali hapa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Anatamani kubadilisha maisha yako siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Anatamani kukutana na moyo wako siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mpokee Yesu siku ya leo. Tuko hapa kusema Yesu anaweza. Bwana apewe sifa. Tuko hapa kutangaza ya kwamba Yesu anaokoa. Bwana apewe sifa. Mpokee Yesu siku ya leo. Mahali ulipo, mpokea Yesu siku ya leo. Haleluya. Maana anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Habagui, nimesema, anasema njoo kwangu jinsi ulivyo tu.